Jina naitwa Santos Joshua Chuwa, ni kijana niliyezaliwa na ulemavu wa mgongo wazi. Katika taasisi hii ya ASBAHT au chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, ni afisa uhusiano na elimu kwa umma. Awali ya yote niseme ulemavu sio ugonjwa, maana ndivyo jamii ambavyo inatafsiri ama kuchukulia kwa taswira hiyo, ndio maana kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uelewa. Nilizaliwa miaka 35 iliyopita na changamoto hii ya ulemavu wa mgongo wazi na kichwa kikubwa. Hasa nikiwa na ulemavu wa mgongo wazi na sio kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa ilionyesha dalili tu baada ya matibabu, maana 95% ya watoto wanaozaliwa na ulemavu wa mgongo wazi huwa wanapata changamoto ya kichwa kikubwa mara baada ya matibabu, na hii imekaa kisayansi zaidi. Hivyo basi na mimi ni miongoni mwa wale ambao baada ya matibabu nilionyesha dalili za kuwa na kichwa kikubwa, lakini baadaye zilikoma, ambako kitaalamu inaitwa head arrested. Changamoto hii ya mgongo wazi katika familia yetu ilikuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu kwa upande wa mama na baba mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini nilikuwa pia wa kwanza kuzaliwa na changamoto hii ya ulemavu, jambo ambalo lilileta mtafaruku wa kifamilia. Kwa hiyo ilipelekea hata baba kunikataa na kumtelekeza mama kwa sababu tu nilizaliwa na hali hii ya ulemavu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima na utashi wa mama, alipambana kutafuta kwa juhudi kubwa matibabu, ambapo kwa matibabu yangu ya kwanza nilikuja kuyapata hapa Muhimbili, Dar es Salaam. Baada ya kuhangaika Kilimanjaro KCMC pale, akaambiwa hakukuwa na specialist, kwa hiyo akapewa rufaa ya kuja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya matibabu ya mgongo wazi, hasa baadaye alisalia kuhangaika kutafuta matibabu ya kichwa kikubwa. Lakini kitaalamu madaktari walivyoangalia walimshauri na kumwambia kwamba asubiri kwa muda, aangalie kama hali hii ya kichwa kikubwa itaendelea au vinginevyo inaweza ikakoma kwa namna ambavyo walikuwa wakiitazama. Na kweli jalia ya Mwenyezi Mungu, hali ile ilisimama na baadaye niliendelea vizuri katika hali yangu. Lakini kwenye hali ya makuzi ilikuwa ni mtihani mgumu sana, kwa sababu watoto wanaozaliwa na mgongo wazi wanakuwa na mitihani mingi sana, kwa sababu imecategorize, imetofautiana. Kuna mgongo wazi ambayo inaweza ikawa imemwathiri mtu kwa kiasi kikubwa ikamletea ulemavu ambatano. Kuna mgongo wazi ambayo inaweza ikamwathiri mtu kwa kiasi ikamletea ulemavu usiokuwa na changamoto sana. Kuna mgongo wazi ambayo inaweza ikamwathiri mtu kwa kiasi kidogo sana na isimpe changamoto. Kwa mimi nilikuwa katika ile daraja la kati ambayo iliniletea changamoto ambatano ambayo huwa inatukuta tulio wengi. Na moja ya changamoto kubwa ni kutokuweza kuhisi haja ndogo na haja kubwa, jambo ambalo lilikuwa ni mtihani. Lakini pia ulemavu wa viungo kwa maana ya miguu, ambapo sasa singeweza kutembea peke yangu bila kupata viatu au crutches, kwa maana magongo yale ya kutembelea. Ilikuwa ni mtihani sana, lakini bado mama aliendelea kufanya bidii ya kutafuta suluhisho la changamoto yangu, ambapo aliendelea kuhudhuria hospitali. Wakati huo sasa akihudhuria KCMC pale, nikaanza kufundishwa kutumia viatu kwa maana ya AFOS, ni miguu maalumu tunaita kama miguu bandia tu, ingawa sio mpaka ile kukatwa. Lakini pia nikawa natumia na magongo kutembelea taratibu taratibu, mpaka baadaye nilipoweza kumaster ama kumudu kutembelea ile miguu bandia. Lakini nilichukua safari ndefu. Nafikisha miaka 8 ndo naweza kusimama sasa kwa viatu vile na magongo yale nitembee. Lakini bado changamoto ikawa ni nyingine, sihisi haja ndogo na haja kubwa. Kwa wakati wote mimi ninaharibikiwa. Ilikuwa mtihani nao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika kuhangaika kwa mamangu mzazi. Baadaye alikutana na chama cha wazazi wa watoto wa kichwa kubwa na mgongo wazi, yani ASBAHT, na akapata elimu maalumu ya namna ya kumhudumia mtoto kuwa mkavu, ambako kitaalamu inaitwa CIC and bowel washout. Kwa hiyo ile huduma akafundishwa, akaielewa, na baada ya hapo nikaanza kutumia vifaa tiba, ambako kuna dawa maalumu zinaagizwa kutoka kwa nchi za wenzetu, lakini pamoja nayo kuna mipira maalum ambayo pia nayo tunatumia kutolea haja ndogo na haja kubwa. Kwa hiyo nikaanza kutumia vile vifaa tiba.
Hatimaye namshukuru Mungu, nikiwa naendelea na masomo yangu, nikaenda elimu yangu ya msingi, sekondari, mpaka elimu yangu ya chuo. Na baadaye niliporudi masomoni kwa muda, wakati nahangaika hangaika kutafuta ajira huku na kule, chama kikaona kwamba walau kiniruzuku nafasi ya ajira katika sehemu ambako naweza nikaimudu kulingana na taaluma niliyosomea, lakini kulingana na uwezo wangu wa kiakili. Kwa hiyo nikaipata nafasi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka awali ile changamoto ilikwenda ikakoma, kama ambavyo leo hii mmeweza kuniona ni mzima wa afya na ninaendelea vizuri nikiwa na maisha yangu. Lakini sasa nalomshukuru Mungu zaidi kuliko yote ni mume na ni baba wa familia. Kwa hiyo ninaweza kuiambia jamii hata isihadaike kwamba kuhusiana na changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Ni ulemavu ambao ukizingatia unatibika na hatimaye kijana ama mtoto anaweza kaendelea na maisha yake ya baadaye.